Sawa, karibu tuendelee pale tulikoishia katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali, lakini kabla sijaendelea nitambue uwepo wa baadhi ya watu ambao wameendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Dream Online TV. Nitambue uwepo wa Elias Nyondo, Salim Hadiko, umeendelea kuwa sehemu ya watu ambao mnatufuatilia kwa ukaribu. Tyson Mrope miongoni mwa wadau wetu pia ambao wanatufuatilia na wanaendelea kucomment. Octavian France, siwezi kukusahau brother, umekuwa sehemu ya familia hii kubwa sana. Safari Juma, lakini pia Lawrence Mtala pamoja na Rajabu Ngereza, Mwinyi Mzenga pamoja na John Jidali. Kwa muda huu hawa wanatosha, wengine tutaendelea ku drop ama kushuka nao pia kwenye stories zingine na time nyingine tena pale tutakapojaliwa muda. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Tudondoke taratibu pia na story ambazo zimechukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania, mahususi kabisa ili kuweza kuangazia yale ambayo ni mapungufu, lakini pia kuweza kurekebisha mambo na mengine ni sifa za timu mbalimbali, lakini pia usajili na mengine ambayo yanaendelea. Siku moja mara baada ya kumrejesha kundini Ibrahim Ajibu Migomba, kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa hana tatizo lolote na mshambuliaji huyo ambaye kwa kiasi kikubwa ni kama kulikuwa na tatizo kwa sababu awali ya Jim ni kama alichelewa, lakini kikawaida ili kocha kuonesha msimamo kwa sehemu ya benchi la ufundi walimkabidhi ama kumpa adhabu ambayo ilisababisha kutokushiriki mazoezi tangu ambako wenzake au wenzao walianza pale Mei 27. Mara baada ya hapo aliruhusiwa kurejea na kuungana na wenzake katika mazoezi ikiwa ni siku ya pili na leo ni siku ya tatu tangu kurejea kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Sven alimtimua Ajibu wiki iliyopita mara baada ya mshambuliaji huyo kuchelewa kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya michezo iliyobaki ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia akizungumza na Mwana Sports Online, Vandenbroeck ambaye alizungumza kuelezea hali halisi ya kile kinachoendelea, ikiwa ni pamoja na vuguvugu la baadhi ya wadau katika vijiwe mbalimbali wakidai kwamba kocha sasa haelewani na Ajibu, itawezekanaje kumpanga katika kikosi chake? Lakini pia ameanza kuingia kwenye mgogoro na baadhi ya wachezaji, yeye akaamua kufafanua na kuweka bayana. Hatua alizozichukua dhidi ya Ajibu zililenga kumjenga na mchezaji huyo na hamaanishi vinginevyo ambavyo watu wameanza kutafasiri katika maeneo mbalimbali. Na mnukuu hapa Sven Vandenbroeck: Ajibu amerudi kambini tena akiwa katika hali nzuri na ushindani kama wachezaji wengine ambao tumewafanyisha mazoezi akiwa na wenzake Kahata Francis, kwani ndio siku ya kwanza wanafanya mazoezi ya pamoja uwanjani akiwa na wenzake. Kwa maana hiyo ilikuwa lazima wafanye kwanza wenyewe, ilikuwa na kiwango sawa na mwanzo walioanza tangu wiki iliyopita. Kiujumla Ajibu yuko sawa, wala hana shida au tatizo, anaendelea na majukumu mengine ambayo tunaendelea kumkabidhi, lakini ni mchezaji mzuri anayesikiliza, na hivyo pia hili litasababisha kuweza kurejea katika uwezo wake wa kawaida ule ambao tumekwisha kuuzoea. Hayo ni maneno ya Sven Vandenbroeck. Lakini majukumu yake ambayo amekabidhiwa na kama mchezaji na wengine wote, Vandenbroeck mbali na adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria mazoezi, lakini Ajibu pia alipigwa faini ya 200,000 kwa kosa lake hilo ambalo kama sehemu pia ya fundisho kwa baadhi ya wachezaji wengine ambao huenda wakalichukulia swala hili kwa wepesi, na kwa kiasi kikubwa nadhani ingeweza kuwa kwa mrengo wa tofauti, na hii imekuwa kwa namna hiyo. Kwa kiasi kikubwa hii inaweza kaa pia kama ni fundisho kwa watu wengine. Kwa kiasi kikubwa hii tunaiangalia pia kwa upande mwingine, mchezaji mwingine yeyote ambaye ataona wakati mwingine anapopewa mapumziko, nadhani hatochelewa kurejea kwa sababu ni adhabu, lakini pia mara nyingine na kuondoa hata kwenye uwepo wewe pamoja na kocha, na hii na kutengenezea mazingira mabaya pia wakati mwingine ambayo huenda asikuweke kwenye wakati mzuri wa kushiriki mazoezi, lakini pia hata mwalimu anakuwa anakuondoa kwenye mawazo na mipango yake, na hili ndo ama ndo mwanzo pia wa kuanza kutengenezeana migogoro isiyo na maana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu hili libaki kuwa funzo na fundisho kwa baadhi ya wachezaji wengine ambao nao wapo kama sehemu ya kikosi, lakini pia kumekuwa na sintofahamu kwa wachezaji wengine ambao kwa kiasi kikubwa wapo katika vikosi mbalimbali, sio Simba pekee, hata Young Africans na timu zingine mbalimbali. Wachezaji hao mara kadhaa hujisahau, lakini wanapokumbushwa ndo kama hivyo unakutana na adhabu ambazo mara nyingine zinaweza zikakugharimu, lakini nyingine zinaweza pia ukashangaa mwana wa kulifine mwana wa kuliget. Ndivyo ambavyo vijana mjini wanavyosema. Unaweza ukatafuta kitu ukashangaa kweli umekipata, na mara nyingine ikakugharimu zaidi tofauti na vile ambavyo ulikuwa umetarajia kwamba inaweza kuwa. Mambo kama haya, unajua unafanya kazi za watu ni official, unaweza ukatoa taarifa, lakini mwisho wa siku pia ukatoa taarifa ambazo zinaeleweka ili kuweza kuwa alert ama kuweka watu sawa katika kile ambacho unakuwa unakifanya au umefikia kwenye kukifanya. Kwa hiyo yote kwa yote, hakikisha pia una subscribe, lakini pia ungane nasi kama sehemu ya kupata taarifa hizi mbalimbali, lakini pia ambazo zina uchambuzi, maelezo, habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi kinagaubaga katika anga la kimichezo hapa nyumbani, lakini mara nyingine pia kunako medani za kimataifa.
Today in the restart first training we did some physical tests. You can see some guys came out good, so most of them average and a few ones underneath the limits. So there will be some individual work, but especially the football fitness has to come back. And I hope we have to 3 weeks before we start or play our first game, so we can build up the fitness, game fitness in 2-3 weeks.
Miraji Athman has been out for a while before the league took a break because of injury. How important is his presence back to the team with the remaining matches?
Everyone is present, it's important, but he can give you an extra option as a central striker. He can play on the wing, so he gives me as a coach a lot of options. How important it is, I don't know. I think first we have to see how football fit he is, because before Corona break he was only running and his injury was at 80, 85%. So normally Corona break give him extra time to recover 100%. And now we will see the first days of training how he's reacting on that. But I hope to get him fit, everyone fit, so everyone is available to play games in 3 weeks.
General, what is the mood of the players who have reported for a medical and later resuming of the training?
Good. I think after 2 months no football, everyone is motivated, everyone is happy to come back to touch the ball. Okay, physically there will be some work. Mentally, I think everyone is in a good mood or was in a good mood this morning. I think that's not a big problem. The problem is, keep moving, get fit again to play games.
What message do you have for Simba fans, bearing in mind the government resisting huge gathering in the stadium?
Use your mind. Don't think now because the government says everything is open, that we should gather all together. I think everyone has to be smart for himself, still protecting himself a little bit without doing crazy stuff. So be careful, take care of yourself, take care also of your people around you, because it's not only you that you bring in danger, but maybe also the people around you that you bring in danger. We will see if people will be allowed into stadiums to follow the games. I hope, of course, yes, but it has to be safe first.
Do you have all your players except the one who are out of the country?
Yes and no. No, in fact. Yes, we still have 3 guys out of the country. Then one was still traveling today, so I hope he will arrive in camp today evening. And yes, one had a discipline matter of also being late, but for the rest, everyone is on board.
One word for you. The club has launched a special website. Any remarks from your side? Any opinion?
No, I know creating some websites or a website takes a lot of time, a lot of work behind the scenes. I don't think people always noticed how much time you need to build such thing. It's not an easy job, so I think it's a lot of work that has been done. But I think the website is good. Clear pictures, a clear game compositions. You can find all the details. So if people are interested, even in the background of Simba, I think they can find a lot of information on the website.
Thank you very much, Coach.